Wanawake, uongozi na siasa mwaka huu 2015, na tunajadili hili ikiwa ni maandalizi ya kuelekea katika uchaguzi mkuu hapo Oktoba. Tutatazama basi pia maazimio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa ambayo yanatamka kwamba kuna masuala ya usawa wa jinsia katika uongozi. Lakini je, kwa hapa nchini Tanzania hilo linazingatiwa vipi, hasa katika michakato ambayo inaendelea ndani ya vyama kuwapata wagombea katika ngazi mbalimbali za udiwani, ubunge na urais? Wageni wangu hapa studio ni Profesa Ruth Meena ambaye ni mwenyekiti wa mtandao wa wanawake na katiba na sasa hivi ni masuala ya uchaguzi. Karibu.
Asante sana.
Pamoja naye tunaye Dr. Ave Maria Semakafu ambaye ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Sayansi na Tiba Muhimbili, MUHAS. Karibu.
Asante sana.
Na michakato inaendelea ndani ya chama. Tuanze kwanza kwa tathmini fupi, suala la jinsia linazingatiwa kwa kiasi gani, Profesa Meena?
Asante sana dada mtangazaji. Nadhani tujitambulishe kwanza, sisi tunatoka wapi? Sisi tunatoka katika mtandao wa wanawake na katiba, na sasa hivi tunalenga uchaguzi na uchaguzi wa mwaka huu. Kwa hiyo ni wanawake na katiba na uchaguzi. Leo hii tungetaka kunena na vyama vya siasa, ndilo dhumuni letu hapa. Kwa sababu gani? Tukitazama vyama vyote vya siasa, katiba zao zote kabisa zinasema tunaamini katika misingi ya usawa wa jinsia vyote. Kwa mfano, nikupe mfano kidogo tu wa vyama hivyo walivyotamka katika matamshi yao. CCM inakiri kwamba wanawake na wanaume wanaamini katika msingi wa usawa kati ya wanawake na wanaume, na kwamba katika ilani yao ya mwaka wa 2010 walisema kwamba nia yao ni kuongeza ile idadi ya wanawake kutoka 30% kufikia 40%. Ni CCM, na kwamba inakiri CCM kama vyama vingine kwamba vinaamini vitazingatia matamko yote ya kimataifa kuhusu haki za wanawake, na matamko hayo ni pamoja na lile tamko au SEDA ambayo inasema inatetea haki za wanawake na inasema inakataza ubaguzi wa hali yoyote wa jinsia. Na tamko la AU zaidi ndilo limeweka mikakati ya 50 kwa 50. Linasema ifikapo mwaka huu 2015, 2020, 15, samahani, 2015 ukute wanachama wote wameshafikia 50 kwa 50 katika nyanja ya siasa na katika nyanja ya uchumi na katika nyanja nyinginezo.
2015.
Na vyama vyote sasa, kwa mfano chama cha CUF chenyewe katika katiba yake inasema tunaamini katika haki za wanawake na wanaume, na vile vile CUF, na sio maneno yangu, inasema mfumo dume uliojikita katika kila nyanja ya maisha ni kikwazo cha maendeleo. Hiyo ni CUF. Ukichukua Chadema, Chadema nayo inakiri kwamba wanaamini katika misingi hiyo ya usawa wa jinsia na watazingatia ile mikataba yote inayozungumzia swala la usawa wa jinsia. Na vile vile Chadema inasema kwamba watahakikisha haki za wanawake ili kuondoa mila potofu. Haya ni maneno ya Chadema, sio ya kwangu. NCCR Mageuzi inatufurahisha zaidi. NCCR Mageuzi vile vile katika katiba inaamini katika hiyo misingi ya usawa wa jinsia, na vile vile inaamini katika kuzingatia ile mikataba ya kimataifa kuhusu haki za wanawake, na inasema kwamba itahakikisha haki za wanawake ili kuondoa, ni hii ni kwenye ilani yao, ili kuondoa mila potofu kuhusu haki za wanawake. NCCR Mageuzi inasema hivi katika sera yake, inasema kwamba ubaguzi wa jinsia si halali na ni kashfa kubwa.
Sasa Profesa, vyama vyote vinatamka kwamba watazingatia usawa wa jinsia. Hali halisi ndani ya vyama ikoje, Dr. Semakafu?
Ya, sasa hicho ndio msingi mkubwa ambao kama alivyosema profesa hapa, sisi tunatoka kwenye mtandao wa wanawake na katiba na uchaguzi. Lengo letu kubwa sasa tunapokuja kwenye mambo ya uchaguzi ni kuangalia ni jinsi gani taswira ya uongozi wa kidemokrasia itakuwa ya Kitanzania. Na tunapoongelea Tanzania hapa tunaongelea wanawake na wanaume. Vyama vya siasa ni vyombo vya uwakilishi. Bahati mbaya hiyo dhana kidogo imepotoka jinsi inavyotekelezwa hapa Tanzania. Kwa hiyo kila wakati wanaona chama cha siasa ni kitu kilichokaa pale pembeni, wanawake ni kitu cha kuja kubandikia, ambayo kwa lugha kama nitataka kusema ya kitaalamu inaonekana kama ni ile mimba iliyotunga nje ya mfumo. Wanawake ni ectopic pregnancy. Kwa hiyo wanakaa tu, ni kitu cha kuja kufikiriwa kuja. Lakini kwa sasa hivi, kwa kuwa huu ni mwaka wa marejesho ya lile tamko la Afrika linaloongelea swala la uwiano ulio sawa katika ngazi ya maamuzi, na kwa bahati nzuri kwetu sisi huu ni mwaka wa uchaguzi, na ni kwamba tunatambua kwamba vyama vya siasa ni vyombo vya uwakilishi wa Watanzania, kwa sababu mfumo wa kisiasa tunaotekeleza hapa Tanzania ni ule mfumo, yani uongozi wa kisiasa ni kwa kupitia vyama, demokrasia ya vyama. Sasa lengo letu kubwa ni kutaka kuhakikisha kwamba vile vyama vya kisiasa ni vya kitaifa na badala yake haviwi sababu au haviwi msingi wa kukandamiza kundi moja la wananchi hapa Tanzania na kuibua lingine. Kwa hiyo ndio kazi kubwa ambayo tunajaribu kufanya, na leo tumefikiria kwamba sasa hivi tumefikia ile ngazi ya uteuzi. Tunajua kabisa kwamba katika Chama cha Mapinduzi ndio sasa hivi wanachukua fomu, lakini Chama cha Demokrasia na Maendeleo wameshachukua fomu za kuomba kuteuliwa kupeperusha bendera ya vyama. Na kwa kidogo nilifanya utafiti kwa hapa Dar es Salaam, wanawake wengi sana wamekwenda kwenye majimbo kuomba kuchukua fomu, wakiomba wateuliwe kupata ridhaa ya vyama vyao ya Chadema kuweza kupeperusha bendera. Sasa hicho ndio tunakuja kuchukua fomu ni jambo moja. Je, vyama mle ndani vimejitayarisha vipi kuhakikisha wanawake na wanaume wanapata haki sawa ya kuteuliwa kuwa wagombea kwa tiketi za vyama vyao? Hiki ndio mazungumzo ya leo ambayo tunayotaka na ni woga wetu, kwa sababu kila mara wanawake wanajitokeza, lakini inapofikia kwenye uteuzi zinaanza sasa mizengwe, huyu hauziki, huyu ni hivi, we mwanamke subiri viti maalum. Sasa hicho ndio kitu ambacho kimetuleta leo tuweze kunena na vyama. Lengo letu kubwa la leo lililotuleta hapa ni kunena na vyama vya siasa ili tuweze kuhakikisha kweli huu mwaka 2015 ni mwaka wa marejesho, hata kama tutakuwa tumeanza, lakini tuwe tumeanza chanya.
Lakini kinachoangaliwa ni sifa. Kama mtu ana vigezo ndio anapewa nafasi.
Ndio
Sijui kwa hili mtu apewe nafasi kwa sababu ni mwanamke au akae hapa mwanamke na mwanaume washindane, ambaye atapata sifa zinazostahili ndio apewe nafasi, au mnasemaje?
naomba nikuulize labda.
Nadhani tukisema sifa hii ni miaka mingapi baada ya uhuru? Wanawake wamesoma sana na kumekuwa na mikakati makini ya kuongeza idadi ya wanawake waliosoma katika nyanja zote. Kwa hiyo kwa upande wa sifa, kama vyama vingeweka au mazingira wezeshi, wanawake wanajitokeza. Ngoja nikupe kidogo takwimu za mwaka 2010. Tumesema vyama vimesema kwamba tuna nia ya kufanya hii ABC. Wanawake waliojitokeza 2010 ni idadi kidogo sana, tutaeleza ni sababu. Ilikuwa ni 10% kati ya wote waliowania nafasi za kutaka kuchaguliwa katika uwakilishi wa bunge. Sasa kati ya hao walioteuliwa na vyama vyao ilikuwa ni idadi kidogo sana. Walioteuliwa nadhani ilikuwa tu ni 18.4% kati ya hao wote waliowania nafasi zao. Ilipokuja kwenye uchaguzi ni asilimia kidogo, ni 8% tu. Yaani kati ya waliochaguliwa wabunge 239, 21 tu ndio walikuwa wanawake, ni 8%. Sasa sababu hazikuwa ni kwa vile hawana uwezo. Tumeona tunatambua uwezo wa wanawake wanapoingia bungeni, wanapokuwa madiwani, tumeona wanavyotenda. Nadhani mfumo mzima, kama vyama vimekiri kwamba mfumo dume unaleta unadunisha maendeleo, na kama vyama vimesema kwamba tukiendeleza hii hali ya ubaguzi ni fedheha, ni aibu. Sasa ni lazima kuwekwe mazingira wezeshi ya kuwezesha wanawake na wanaume.